Anatudai madeni mawili makubwa. Deni la kwanza ni la msamaha aliyotoa, lazima ulipe. Usipolipa utapelekwa jehanamu, usipolipa utahukumiwa. Na unapotubu dhambi zako, maana yake deni lako linafutwa, unakuwa hudaiwi. Lakini deni la pili ambalo anatudai Yesu, karama alizotupa au vipawa alivyotupa au chochote kizuri alichotupa. Ndio maana lazima ujue chochote ambacho unacho, iwe ni sura nzuri, iwe ni kipawa, iwe ni elimu, kama Mungu amekujalia akakupa, maana yake ujue umepewa deni. Usipokizalisha kuleta faida kwa Yesu, usipokizalisha mpaka Yesu akafurahi, maana yake utakuja kudaiwa. Sasa kanuni zilizoko hapa, msamaha usipolipa utaenda motoni, lakini usipolipa pia kipawa au uwezo uliokuwa nao, hautaenda motoni tu, lakini pia utanyang'anywa kile ulichopewa, alafu utaenda motoni. Ndio maana ukipewa sura nzuri, ukapewa muonekano mzuri, kama hautumii muonekano wako kulipa madeni, kumrudishia heshima yeye aliyekupa mwili mzuri, sura nzuri, maana yake iko siku moja hata ile sura nzuri utanyang'anywa. Kuwa na sura nzuri au kuwa na mvuto kwa watu haina maana wewe ni mzuri. Uzuri ni roho. Na ndio maana ukifuatilia wale ambao wao wanajua ni wazuri sana, na kwa sababu hiyo ule uzuri wao wanautumia vibaya, wanautumia kuleta uharibifu, wanautumia kuvunja ndoa za watu, wanautumia kuharibu na kusumbua mabinti na wanawake. Nataka nikwambie uzuri wao unageuka kuwa shida. Na ndio maana kuna saa inafika hata hauna hamu ya kuwaona hao watu. Usipotumia sura yako vizuri utaitwa chaka. Nisaidie kumwambia jirani yako, usipotumia sura yako nzuri utakuwa chaka. Kwa sababu sura uliyopewa ni deni, Mungu ndiye amekupa. Ndio maana usitumie sura yako nzuri kumdhalau mwingine, eti kwa sababu mwingine hana sura iliyonyoka, hana namba 8, ndio unatumia hiyo nafasi ya namba 8 kuwadhalau wengine, kuwaharibu mwingine. Nataka nikwambie hivi, sura yako siku moja itageuka kuwa chaka. Ndio maana unakuta kuna mahali wale wale ambao walikuwa wanatembea, wanalinga, wanatembea, wanalinga, baada ya muda fulani unaona maisha yao yamekuwa kama chaka. Na unajua chaka ni mahali ambapo yanajificha kila matatizo, majoka, makicheche. Ndio maana kuna watu ukiwatazama hivi, ndugu yangu, ukapekua ndani utagundua ni chaka. Kuna manyoka umo, kuna mauzinzi, kuna kila aina ya uchafu. Mwambie jirani yako, mimi sitakuwa chaka. Ukipewa sura nzuri umekopeshwa. Umepewa mwili mzuri umekopeshwa. Hebu tumia mwili wako kumletea Mungu heshima, kumpa Mungu utukufu. Yesu atakuinua kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Sura yako, muonekano wako, uhandsome wako, ukaamua kusema aliyenipa hakunipa tu kama zawadi, amenipa kama deni, kwa sababu ninavutia, kwa sababu ni mtu ambaye navutia mabinti. Nitatumia sura yangu, nitatumia mwili wangu huu, nitatumia uhandsome kuwaleta mabinti kwa Yesu.
Oh yes.
Kuna watu wengine tunasimama hapa, tunasikilizwa tu leo, tunasikilizwa kwa neema, kwa sababu watu wanaotakiwa kusimama hawapo. Ndio maana wengine tunasikilizwa kwa neema. Kwa hiyo usijivune tu, usione wengine ni takataka. Kadri unavyotumia vibaya talanta uliyopewa, kitu kizuri ulichopewa, unavyokitumia vibaya ndivyo unageuka kuwa chaka. Ndio maana watu watakuona ukiwa mbali, unasema sasa yule kijana handsome. Wakikusogelea wanasikia harufu. Mimi niulize swali jamani, hivi watu wakiwa safarini, watu wanatembea, alafu wamebanwa, wanaitaga haja, hivi wanajisaidiaga popote?
Hapana.
Wanatimizaga haja popote?
Hapana.
Si wanaenda kwenye machaka?
Yes.
Hebu mwambie jirani yako, usiwe chaka la kutimiza haja za watu bwana.
Usiwe taka kutikisa haja za watu bwana.
Ndio maana unashangaa watu wanakuwa chaka la kutimiza, kila mtu mwenye haja anaenda pale, mwenye haja anaenda pale. Hapana, hukupewa uzuri wa watu kutimiza haja zao.
Yes.
Lazima useme hapana. Unaweka mlango unasema hapa watu hawaingii bila utaratibu.
Yeah. Yes.
Ni lazima ufahamu chochote ulichopewa umepewa kulipa deni. Usipokitumia kulipa deni ni shida. Hivi ufahamu niliokuwa nao, kama sitautumia kumrudishia Mungu heshima, kumtengenezea mazingira, kuwafanya watu wengine wampende Yesu, kuwafanya watu wengine wamfurahie Mungu, wafurahie uumbaji wa Mungu, halafu nautumia uzuri wangu, natumia maisha yangu kuharibu maisha ya watu wengine, hilo deni ndugu yangu, akija mwenyewe, akija mwenye mwili, akija mwenye nini, nataka nikwambie hivi, itakuwa kwako ni shida. Tumia kwa ajili ya kulipa madeni.
Yes.
Unaambia Mungu amenifanya hivi, Mungu amenitengeneza hivi. Jifunze kulipa madeni. Kwa hiyo deni la kwanza ni la wewe kutubu dhambi. Hilo ni deni la kwanza kabisa. Yesu alikukopesha. Lakini deni la pili ni la chochote kizuri ambacho Mungu amekupa. Unakitumiaje kulipa deni? Kama hakina faida yoyote kwa Mungu, maana yake Mungu anakudai. Mwambie jirani yako, anza leo.
Anza leo.
Unamwonaje rafiki yako huyo jinsi anavyolipa, anavyopendeza? Akitabasamu unaona anakaaje? Muulize, unatumiaje hiyo, unatumiaje wewe kumpa Mungu heshima? Kama unajua kuongea sana, tumia kile kipawa kumletea Yesu faida. Ukizika mwenyewe atakuja. Chochote ulichopewa ni deni. Unapoanza kukitumia kwa ajili ya kumletea Mungu heshima, nataka nikwambie ndipo Mungu anakupa nafasi. Ni lazima ujue kulipa madeni. Ukilipa deni unapewa nafasi. Ukisipolipa deni unanyang'anywa nafasi. Mungu akikukopesha, ukilipa unapewa nafasi kwenye ufalme wake. Sasa vile vile shetani akikukopesha,